Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan, tunawakaribisheni katika kipindi chetu cha ukumbusho wa umma ambayo kwa leo tumekaribishwa hapa na Sheikh Abbas, Allah muhifadhi, pamoja na Sheikh Issa bin Issa, ambayo watakuwa wanatueleza mada ambayo wametutengenezea ya leo kuhusiana na matendo ambayo yanaendelea baada ya umauti. Yaani baada ya mtu kukufa ni matendo yapi ambayo yanaendelea. Naam, shekhe wetu katika studio yetu siku ya leo watatueleza kwa upana na watupee kwa mfano insha Allah. Assalamu alaikum Sheikh Abbas.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Saad.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Naam, Sheikh Issa.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mkoaje?
Alhamdulillah.
Mashallah.
Ndio.
Naam, mnaweza sasa kutueleza kwa kina yale matendo ambayo yanaendelea baada ya umauti. Naam, ustadh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Naam, Sheikh Saad, katika matendo ambayo yanaendelea baada ya kuwa mtu amekufa, bimaana ya zile thawabu na malipo ni kwamba yanamfuata mtu baada ya kuwa ameaga, yamekuja katika hadithi.
Naam.
Yamekuja katika hadithi, na hadithi ya kwanza ni pale Mtume aliposema juu lake rehema na amani kwamba idha mata al-insan inqata anhu amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu ndio hubakia, Sheikh.
Naam. Naam.
Kila kitu kinakatika, bimaana kinasimama, bimaana ule ujira wa zile thawabu hazimfikii tena isipokuwa mambo matatu ambayo Mtume ameyataja katika hadithi ambayo nitakayokuja kuieleza.
Kinakatika. Naam. Naam.
Akasema illa
Thalath.
min thalath. Jambo la kwanza akasema kwamba illa min sadakati jaria, sadaka yenye kuendelea, ai mustamira.
Mhm.
Na sadaka ziko sampuli mbili, kuna asadakatu aljaria bimaana mustamira, zenye kuendelea, sadaka zinaendelea, na zingine ni asadakatu almaqtua, bimaana yenye kukatika.
Naam.
Na mfano wa sadaka aljaria ambazo ni mustamira, zenye kuendelea, kwa mfano kama vile kujenga msikiti ni katika sadaka ambazo zinaendelea, bimaana ujira wake unamfuata yule mtendaji, ule mwenye kufanya ibada hiyo ya kujenga msikiti, hata pia kujenga hospital, kujenga pia hazanati, kujenga pia madrasa, au kujenga pia shule ama tunasema ni shule za kizungu ama ni shule za kidunia.
Naam. Mm.
Hii inakuja katika sampuli ya asadakatu aljaria, ai mustamira, zenye kuendelea. Ama fungu la pili la sadaka ni asadakatu almaqtua, yenye kukatika. Kwa mfano ukitoa shilingi ya 50 au shilingi 100 ukampa mtu sadaka na kaenda akaitumia, akitumia hiyo imekwisha hivyo, hiyo imekwisha hivyo.
Naam. Mm. Imekwisha hiyo.
Na pia ndio mfano ametoa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, alikuwa akielezea sampuli hizi sadaka, akasema kwamba sadakatu aljaria pamoja na sadakatu almaqtua.
Mm.
Akatoa mfano wa mtu ambaye akitoka vile dirham moja kumpa mtu, hiyo imekwisha, bimaana ujira wake hauendelei vile.
Mm.
Na pia hii sasa ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, Mtume akasema kwamba au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kunufaisha, bimaana mtu amekuwa ni msomi wa elimu labda ya sheria, sawa, alafu akawafunza watu, sawa, Sheikh Saad, akawafunza watu, wale watu wakaisoma elimu kwake, na baadaye wao pia ile elimu wakaishika vizuri na wakaifunza wengine.
Naam. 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 Mhm.
Sasa ule mtu akiaga, maadamu amewafunza watu na watu ile elimu yake, ile elimu wakaishika vizuri na wakaanza kufunza wengine, ule mtu anapata ujira kule alipo, sawa.
Naam. Naam.
Na pia elimu pia tunasema pako elimu ya kidunia na elimu ya kidini, bimaana elimu ya sheria.
Naam.
Kwa mfano elimu kama vile ya sheria, tuseme labda hadithi, umesoma hadithi, umesoma Qur'an, umesoma labda tauhid, ama umesoma al-fiqh, sawa.
Naam. Naam.
Hizi ni elimu za kisheria ambazo hii elimu hii ndio bora zaidi kuliko elimu yote ile, kwa sababu itakwenda kufa baada ya maisha haya, inalenga haswa akhera. Na ile elimu ya kidunia wanasema kwa mfano shehe kama vile Ibn Uthaymeen anasema kwamba yeye kwa mfano labda ilmu al-khiyata, kwa mfano elimu ukamfunza mtu kushona nguo, ukamfunza akaijua vizuri kushona nguo, Ujira kwa hilo.
Mm.
Au ilmu albina, ama elimu ya ujenzi, Sheikh, ukamfunza mtu namna ya kujenga nyumba akazingatia, naye pia akaanza kufanya kazi na akapata ajira yake, nao pia ambao umemfunza elimu unapata fungu, Sheikh.
Mm. Naam.
Unaona sasa, kwa sasa hii elimu pia ina ujira wake, lakini elimu iliyokuwa bora ni elimu ashari'i, ni elimu ya kisheria ambayo ndio inalenga sana akhira.
Naam.
Umeona? Kwa sasa ilmu au ilmin yuntafau bihi, elimu yenye manufaa.
Naam.
Na pia mfano mwingine mzuri, Sheikh Saad, kwa mfano au maimamu wanne wa madhhab, kwa mfano Imam Shafi alitunga kitabu kinaitwa Risala.
Mm. Naam. Shafi'i.
Imamu Abu Hanifa ametunga kitabu kinaitwa Al-Fiqhu Al-Akbar.
Naam.
Imam Ahmad bin Hanbal ametunga kitabu kinaitwa Musnadu al-Imam Ahmad bin Hanbal. Na pia Imamu Malik ametunga kitabu kinaitwa Muwatta.
Malik.
Unaona hivi vitabu amevitunga, sasa leo umma unavisoma na kuvifanyia kazi na kufundisha watu wengine.
Naam.
Ni ujira kiasi gani wanapata hao maimamu?
Naam. Naam.
Wameacha ilmu yuntafau bihi. Na pia mfano mwingine pia katika hilo hilo la elimu yenye kunufaisha, labda pia katika hawa pia maimamu wa hadithi kutubu sita, ambao ikiwemo Imamu Muslim, Imamu Bukhari, sawa, An-Nasai, At-Tirmidhi, Ibn Majah, sawa, Abu Daud, wametunga vitabu ambavyo vya hadithi ambavyo umma unaviendea, unavisoma kuchukua elimu na kuifanyia kazi.
Mm. Naam. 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 Abu Daud. Naam.
Ni ujira gani wanaopata hawa maimamu wa hadithi? Ujira mkubwa, Sheikh.
Naam.
Waliacha elimu ambayo inanufaisha umma.
Naam.
Sasa au ilmin yuntafau bihi ni kama hizi.
Naam.
Sasa ukatunga kitabu ukaacha faida kwa umma, umma ukavisoma, wakafunza, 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 na wengine pia wakaenda hivyo wanapata ujira. Hii ni elimu ya pili.
Naam.
Pia jambo la tatu, Mtume akasema kwamba au waladin salihin yad'u lahu, ama mtoto mwema ambaye atakaa kimwombea mtoto wake dua iliyokuwa njema. Sasa Mtume akabainisha kwamba au waladin salihin, mtoto mwema.
Mm. Naam. Swali.
Na waladi inaingia pia yashmulu, inaingia pia mtoto wa kike. Mtume ametaja mtoto wa kiume, lakini pia anaingia mtoto wa kike, kwa sababu katika asili ya lugha ya Kiarabu pia waladu pia anaingia mtoto wa kike, wanavyosema wachambuzi wa lugha.
Kike.
Sasa kwa sasa Mtume akataja mwanaume, lakini pia mwanamke pia anaingia, awe mwema, atakaa akimwombea mtoto mzazi wake.
Naam. Mm. Naam.
Atamwombea dua gani? Kwa mfano akimwombea dua ya maghfira, Mungu msamehe mzazi wangu, au dua ya rahma, Mungu mrehemu mzazi wangu, au akamwombea pepo, Mungu muingize mzazi wangu peponi, Mungu mkinge mzazi wangu na moto wa jahannam.
Mashaallah.
Unaona hii dua au waladin salihin yad'u lahu.
Swali.
Na pia hadithi nyingine ikaja ikasema kwamba imekuja ikaelezea mambo masaba ambayo yanafuata, sababu zake zinamfuata mja baada ya kuwa amekufa.
Naam.
Huku mwisho kabisa tukasema kwamba au taraka waladan yad'u lahu au yastaghfir lahu ba'da mauti, ama kaacha mtoto ambaye atabaki akimwombea istighfar baada ya kuwa amekufa ule mzazi.
Naam. Mhm. Mashaallah, mashaallah.
Unaona, pia hii ni faida nyingine. Na faida ya mwisho kumalizia, ili nimpe Sheikh Isa na nafasi, imekuja hadithi inasema kwamba inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, hakika mtu daraja yake itapandishwa huko peponi.
Naam. Mhm.
Fayaqulu, atasema yule mtu, anna hadha, atasema kwa mshangao kuona vile alivyopandishwa daraja mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, atashtuka, hii daraja imepandishwa ni kwa kitu gani nimepandishwa daraja hii? Fayuqalu, ataambiwa na malaika, biistighfari waladika laka, ni ile dua ya istighfar ambayo mtoto wako alikuwa akikuombea ndio impelekea wewe mzazi kupanda daraja mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha umuhimu wa kuwa na mtoto mwema ambaye atakuombea dua ya maghfira, atakuombea dua ya rahma, atakuombea pepo, atakuombea kwa Mungu akukinge na moto wa jahannam. Naam, Sheikh.
Naam, Sheikh Isa, unaweza kuongeza kipi katika hayo matendo ambayo yanakatika ama ambayo yanaendelea baada ya kifo?
Naam. Siwezi nikasema nikabadilisha maneno, maneno yako pale pale kwa mujibu wa hadithi.
Naam.
Shekhe amepita hadithi ambayo ni hadithi maarufu na sahihi kabisa, kama alivyosema shekhe.
Naam.
Mimi nitakuwa kukazia kwamba katika matendo yenye kuendelea baada ya umauti, mtu anaposhikwa na umauti, kwa mujibu Wa hadithi za Mtume ni kwamba kuna mambo mengi.
Naam.
Katika hadithi moja imesema kuna mambo saba yenye kuendelea. Hadithi nyingine maarufu imesema anapofariki mwanadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Kama alivyosema shekhe kwamba elimu, ili ni jambo la kwanza.
Naam.
Elimu yuntafau biha, ni elimu yenye manufaa, kwamba Mtume anasema khairukum man taallama alquran wa allama, kwamba mbora katika ninyi ni yule aliyesoma Quran alafu kaifundisha. Kwamba umeisoma Quran alafu ukaifundisha, wale waliobaki wanaisoma nao pia wakafundisha. Kuna kila mtu anayesoma herufi moja kupitia kwa yule uliyemfundisha, basi unapata wewe ni malipo. Kwamba ndio maana ni amali zenye kuendelea, kwamba kila mtu mmoja unamfundisha kwenye ile elimu anayefundisha katika wanafunzi wako, basi ndio hivyo unapata na wewe, kama alivyotoa mifano kwa wanavyuoni wetu ambao tunawafuata, tunasoma vitabu vyao, iko hivyo. Kwa na wewe ikiwa kama mwalimu ni hivyo. Sasa kwa mzazi, unapomuhimiza mtoto kwamba asome, kwa kila herufi moja unapata malipo. Hata ukiondoka leo, mtoto akiendelea kusoma, kila akisoma Qur'an, kwa kuwa ulitia juhudi na nguvu za wewe mtoto aweze kuisoma Qur'an na aijue dini yake, basi na wewe unalipwa.
Naam. Mm.
Ni iko hivyo. Kuna mambo mengi sana ya kufanya, kujenga misikiti, madrasa, kuleta majuzu na masahafu madrasa au msikitini, watu wakae wanasoma.
Mm.
Hizo pia ni katika amali, maana umempa mtoto hana juzu wala masahafu ya kusoma, umempa amesoma, ameielewa. Kwa hiyo kila atapoendelea kuisoma, kwa sababu ulikuwa wewe sababu ya wewe yeye kujua Qur'an, basi amali wewe hata huko ukienda kaburini zitaendelea kuwepo amali yako, sababu na wewe pia umechangia yeye kuwa na elimu yenye manufaa, elimu ya kumjua Allah.
Naam. Na
Umejenga madrasa, watoto wamesoma, wanaendelea kusoma, wanasoma, wanasoma, wale wanaosoma pale wanapata. Umejenga msikiti, kila unaiswali unapata thawabu. Hizo ni amali zenye kuendelea. Umechimba visima maji, umeenda huko vijijini hakuna maji, watu wana shida ya maji, umechimba kisima cha maji, watu wanapata maji, wanakunywa, wanatumia. Hata ukiondoka bado unapata malipo. Watu wamekosa maji ya kuingia katika mashamba yao ili waweze kulima. Umetengeneza maji kutoka katika mto kuingia katika mashamba ya watu, wamepata riziki. Nazo hizi pia ni sadaka, kwa sababu utakuwa umewatafutia njia ya watu waendelee kulima miaka yote.
mm.
Yani ni kile sadaka yani matendo ya mtu ambayo yanaendelea kumpa thawabu akiwa kaburini, ni yale matendo ambayo yanaendelea kuwepo daima, kwamba hata ukiondoka leo yale matendo yapo na watu wataendelea kuyafanyia kazi yale matendo, basi ndio unapata thawabu. Shekhe alisema kwamba kuna zile amali za nini, kuna zile amali ukizifanya thawabu zake zinakuwa ni hapo hapo umelipwa, unasubiria tu hesabu. Kama alivyotoa mfano shekhe, iko hivyo.
Naam. Kwa swali langu ningependa kuuliza yule ambaye au waladun salihi yad'u lahu, au huyu mtoto mwema ambaye mzazi alikuwa amekwisha mweka katika hulka ama tabia za Kiislamu, akamsomesha madrasa kikweli kweli, kisha akafuata sheria za Kiislamu, lakini pindi ambapo mzazi anaiaga dunia, mtoto huenda akabadilika, akaacha yale amri za Allah na akaacha hata kuswali ama kumwombea wazazi wake. Hii itakuwaje? Bado amali ambazo Allah alimtungia baba yake zitazidi, manake yeye alikwisha muhifadhisha, amekwisha mfundisha dini. Naam, katika hilo swali naomba nikianza na Sheikh Abbas.
Naam, kama mtoto alikuwa ni mtoto ambaye anafanya ibada, mzazi alimwacha mtoto katika mazingira mazuri na baadaye kaja akabadilika, akawa vingine, akatenda ghairu salih, akatenda kinyume na matendo yaliokuwa mazuri, kwa sababu kinachokusudiwa hapa kwamba au waladin salih yad'u lahu, na katika riwaya au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi.
Naam. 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 Naam.
Sasa kama sasa mtoto baadaye atageuka akakosa kumwombea mzazi wake dua ya msamaha, akakosa kumwombea dua ya rehma, akakosa kumwombea janna, akakosa kumwombea Mungu amkinge na moto wa jahannama. Sasa kwa sababu kinachotakikana hapa ni ile dua ya mzazi aipate kutoka kwa nani? Kwa mtoto wake.
Kwa mtoto wake.
Sasa mtoto amebadilika, amekuwa mwingine, zile dua hazipati kutoka kwa mzazi, zimekatika, hazipatikani sababu mtoto tayari amesha change, ameshabadilika, amekuwa mtu mwingine, si mwema tena. Hata pia mzazi kule ni kwamba ile nani yake ni kwamba kule hatoipata, itakatika. Kwa sababu nini?
Mm.
Kwa sababu ile dua haipati, anaikosa kutoka kwa mtoto.
Mm.
Leo kama mtoto angekuwa ni mwema akaendelea kumwombea, akifanya ibada kumwombea mzazi, pia mzazi kule atanufaika. Sasa madamu sasa mtoto amechange, amebadilika, amekuwa mwingine, ni kwamba ile fungo la mzazi pia mzazi analikosa lile fungo lake, kwa sababu tayari mtoto amekuwa mwingine, amechange, tarbia zimekuwa zingine, muamala umekuwa mwingine, muashara umekuwa mwingine, Sheikh.
Mm.
Kwa hiyo sasa hii itakatika kwa sababu mtoto pia amechange na amesahau pia kumwambia mzazi wake dua ya msamaha, ya rehma, kumwombea pepo na kumwombea Mungu amkinge na moto, Sheikh.
Naam, Sheikh Issa, na kwa hivyo unaweza kuongezea kidogo?
Naweza kusema kwamba Shekhe amesema kwamba amali inakatika. Ni kweli, ndio maana itakatika, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja wazazi wanacho kwa sasa.
Naam.
Anakuja kumlea mtoto, anasema amemlea katika maadili ya Uislamu, anaweza akamhifadhisha Qur'an na mtoto akahifadhi Qur'an, lakini kumbe anahifadhi Qur'an mbele ya mzazi, lakini huku nje kuna mambo mengine ambayo mzazi hajayatekeleza, kwamba kumlea katika heshima, tarbia, kwa sababu kuna kitu tarbia Islam, yani kumlea katika zile misingi ya Uislamu.
Uislamu. Naam.
Unajua kuhifadhisha mtoto Qur'an, tumechukua kwamba ni kanuni kwamba ndio mtoto yuko katika tarbia ya Uislamu, lakini hapana, mtu anaweza kuwa hafidhu Qur'an, lakini zile tarbia za Uislamu, ile misingi ya Kiislamu hana nayo. Kuna watu wengi tukifuatilia historia zao tunakutana ni watu wamesoma dini, lakini wengine ni wasanii, lakini kasoma dini, kwa baba yake utasikia kasoma dini, kwamba mtoto hakupewa msingi,
Kweli. Mm.
alipewa tu hifdhi Qur'an, hakupewa msingi kwamba hata mzazi akiwa hayupo anatakiwa aishi aje.
Mm.
Anatakiwa mzazi, mtoto aliyepewa misingi ya Uislamu ni yule ambaye anamhofu Allah, sio yule anayemhofu mzazi. Awe na khushuu ya Allah, sio ya mzazi. Sasa wazazi wengi tumekuwa tumefanya watoto watuogope, sio wamwogope Allah. Akiwa mbele yangu, mashallah, utahesabu hapa nina mtoto, lakini huko taarifa inayokuja unaambia, huyu ni mtoto wangu kweli? Unajiuliza, kwa maana hukumjenga katika misingi ile ya Uislamu, umempa tu hifdhi Qur'an. Na hiyo yote ni kwa sababu hata pia tunawahifadhisha Qur'an, alafu hatuwapi na elimu ya Qur'an yenyewe kwamba ataishi vipi na Qur'an hiyo.
Na kwa wale watoto mayatima, kwa mfano wao wamelelewa katika zile sehemu ambazo wamehifadhiwa, kwa wao wakikufa, ama kwa mfano yule ambaye alikuwa anatekeleza hiyo shughuli yao, yule msimamizi wao afe, yeye bado tu hatakuwa anapata thawabu ya hawa mayatima, ama hawa mayatima wakiomba dua kwa Allah, Allah atakuwa hanajibu wale mayatima, mama mzazi ambaye pengine alikufa yeye hakumuona. Naam, Sheikh Issa.
Na mnaweza kusema kikanuni, tukiangalia au waladun salih yad'u, huyu mtoto mwema amelelewa na nani?
Naam.
Mzazi alimtupa, mzazi hakumlea, nani akamlea? Kikanuni ni kwamba wewe uliyemlea, uliyemfunza, ndio malipo yanarudi kwako. Ndio maana hii hadithi hapa, au waladu salih yad'u, anamwombea, inarudi hata kwa ustadhi aliyemfundisha, kwamba ni mtu aliyemlea mtoto yule katika maadili ya Uislamu, katika misingi ya Uislamu, ndio haya malipo yanaenda. Mzazi hajamlea, hajaishi. Mfano, kuna watoto wengine yatima, ameogotwa, mzazi amemzaa kamtupa, afu kaogotwa na mtu kamlea mpaka anakuja kufikia umri wa miaka 40, mzazi hajawahi kumuona, anajua mzazi wangu ni huyu, Kwa hii huyu mtoto dua yeye atakayoiomba atamwombea yule aliyemlea, hatamwombea mzazi, kwa sababu anajua huyu ndio mzazi.
Mm. Naam, sasa kwa ubayana mmeeleza ya kuwa haya tu ndio matendo ambayo yanaendelea kuzidi baada ya mja kukufa. Na wengi wataiangalia labda tena kwa upande nyingine waseme ya kuwa mimi nitakuwa nazingatia kufundisha watoto wangu katika maadili ya Kiislamu, nitakuwa natoa zaka na hivyo hivyo na vinginevyo, lakini aache kufanya hizi amali zingine. Je, itakuwaje? Huyu amefanya tu amali ambazo zitaendelea pindi ambapo yeye atakufa, akaachana na amali za kawaida, kuswali, kufunga, akaachana nazo. Huyu je, Sheikh Abbas, itakuwaje huyu?
Amali zote lazima zitazamwe Sheikh, bila kudharau wema wote ule. Wala tahqaran wala tahraqan wala takra. Hadithi moja imenitoka kwamba na usisahau hata jema dogo sawasawa iko hata sawasawa na chembe la mdudu chungu. Usisahau wema, yani yote ile ambayo iko sawasawa na mdudu chungu, maana sisimizi. Sasa huyu lazima zote hizi amali azifanye. Kwa mfano swala, ukiswali ukifa simekatika.
Naam.
Saumu ukifunga ujira wake simekatika ukiaga.
Naam.
Sawa. Lakini sasa madamu zile umezitekeleza na ukaaga zikawa zimekatika, sasa lazima hizi ujira wake uko pale pale, utakuta wapi? Mbele ya Allah. Lakini ule ujira ndio uendelee, zimekatika tu, lakini zile ibada ambazo umezifanya, umefunga, umeswali, ujira uko mbele zake Allah, umehifadhiwa. Sasa akifanya sasa hizi ibada pia ambazo ni sadaqatu aljaria ambazo zenye kuendelea, sasa ni bora zaidi, kwa sababu anaendelea akichuma na maadamu tayari ameshaaga, ujira unamwendea.
Naam. Naam.
Na kutaka tumetaja hadithi moja ambayo imetaja hizo tatu, ambayo imesema kwamba ni as-sadaqatu aljaria, sadaka yenye mustamira, yani yenye kuendelea, na au ilmu ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kunufaisha, au waladin salihin yad'u lahu.
Naam. Naam.
Hii ni tatu zimekuja katika hadithi moja, hii hadithi ya kwanza. Kwa zingine sasa zimekuja ni saba. Hadithi nyingine Mtume anasema kwamba sab'un yajri ujruhunna lilabdi baada mauti, kwamba kuna mambo mengine masaba sasa Mtume ametaja katika hadithi nyingine kwamba haya yanamwendea mja ujira wake baada ya kuwa ameaga, yuko ndani ya kaburi Sheikh, lakini ule ujira unampata.
Naam, unaweza. Naam. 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 Naam.
Mtume akasema jambo la kwanza tuzieleze, ndo pia watazamaji pia wapate kuzifahamu hizo zingine kando na hizo tatu ambazo tumesikia katika hadithi.
Naam.
Akasema kwamba Mtume, sab'un yajri lilabdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi, mambo masaba ambayo yanaendelea thawabu zake, ujira wake unaendelea, wa huwa fi qabrihi, kwa mja, na iko katika kaburi baada ya mauti yake.
Naam. Naam. Naam.
Mtume akasema la kwanza, akasema kwamba man allama ilman, mwenye kufundisha elimu.
Naam.
Ukafundisha elimu, watu wakapata faida na elimu yako, hiyo sadaka, na wao pia ile elimu wakaendeleza, wengine wakapeana, unapata ujira ambao umeanzisha ile elimu.
Naam. Naam. Naam.
La pili, Mtume akasema kwamba au kara naharan, au mtu akapitisha nini? Akapitisha mto, Sheikh, ukapitisha maji ambayo yanapita yakienda mto, au kara naharan, au ukapitisha maji ya mto yakawa yanaenda, watu wanachukua maji katika ule mto, wanaenda kumiminia katika mashamba, wanamwagilia katika mashamba, wanachota, wanaenda kupika, wanaenda kufua.
Mm. Mm.
Wewe ambao umepitisha ule mto unapata thawabu, Sheikh.
Naam.
Jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume akasema kwamba au hafara biiran, au akachimba kisima, Sheikh,
Mm.
akachimba kisima cha maji akaweka hapo, ndege wanakuja wanakunywa hapo, wanyama wa ardhini wanakuja wanakunywa hapo, wanadamu wanakuja wanachota, wanatumia, wanakunywa, sawa.
Kisima. Naam.
Au hafara bi'ra, au mtu akachimba kisima, ni katika sadaka ambazo zinaendelea malipo yake. Jambo la tatu. Jambo la nne, Mtume akasema kwamba au gharasa nakhalan, au akapanda mti wa mtende, Sheikh, mti wa mtende ukaupanda mahali, yale matunda ya mtende watu wanakuja wanachuma wanakula, pengine hata ndege wanakuja hapo wanadema hapo wanaanguka hapo wanakula kula zile tende.
Mm. Wanachuma. Mm.
Wewe ambaye umegharasa ule mtende ambao umepanda ule mtende, ni kwamba unapata ujira wako huko.
Naam.
Na pia Mtume ametumia neno au gharasa nakhalan, au akapanda mtende, kwa sababu mtende ndio mti wa matunda maarufu kwa Waarabu.
Mm.
Sasa unaweza pia ukapanda mti wa mchungwa, mti wa mahembe, Sawa.
Mti wowote. Naam. Naam.
Pia hizi pia unapata faida, japokuwa Mtume amesema hii mti wa mtende, lakini pia mti wa machungwa, mti wa maembe pia unapata ujira kama mfano wa mti wa tende.
Naam. Naam.
Na pia Mtume pia akasema katika hadithi akasema, au bana masjidan, au akajenga msikiti.
Mm.
Na msikiti Sheikh, kama una uwezo wa kujenga wote mwanzo mpaka mwisho, kila kitu chako, wale ni kheri zaidi.
Mm. Mashallah.
Lakini sasa ukapata hata fursa, ukapata fursa ya kuweka mfuko wako mmoja wa simenti, nondo zako pale ukaweka shekhe hapo, sawa, ukatumia vingine vifaa pale wewe kadiri ya uwezo wako ukaweka pale katika jengo la msikiti au la madrasa au la hospital, pia una fungo lako.
Naam. Naam.
Lakini kama una uwezo wa kujenga msikiti mzima mzima au madrasa yote ukaijenga peke yako kwa uwezo wako au hospital kwa uwezo wako, ni kheri juu ya kheri shekhe.
Naam. Naam.
Pia lingine Mtume akasema kumalizia katika mambo masaba ambayo ujira wake unafuata mja akiwa katika kaburi baada ya kuwa ameaga, au waratha mushafan, au ukarithisha msahafu, ukachukua masahafu ukaweka kwenye misikiti, masahafu ukaweka kwenye madrasa, sawa, watu wakawa wanasoma yale masahafu, wanadurusu, wanajifunza Qur'ani na kusomeshana.
Naam, Sheikh. Naam. Mm. Naam.
Wewe ambaye hiyo misahafu umeweka katika madrasa au katika misikiti, ujira wako ni kwamba unaendelea kufuata huko uliko. Na jambo la mwisho Mtume akasema kwamba au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, ambayo tumelitaja katika maneno yetu ya kwanza, au ambaye au kaacha mtoto ambaye anamwombea dua ya istighfara baada ya mauti yake.
Naam.
Ni vitu visaba ambavyo Mtume amevitaja katika hadithi kwamba ujira wake unaendelea baada ya mtu yuko katika kaburi na pia baada ya kuwa ameaga dunia. Mambo saba, Mungu atuwafikishe kwa haya inshallah.
Inshallah, amin. Naam, Sheikh Issa, tunaomba tuhusie katika hii mada ambayo tumekuwa tumejadiliana kwa siku ya leo kwa muda ya sekunde 30.
La kwanza nipite kidogo kutokana na swali kwamba matendo, je, mtu akifanya haya matendo ya kuendelea haya mengine, je aache?
Naam.
Hapana. Tusisahau kwamba swala ndio ufunguo, swala ndio nguzo ya dini. Hiyo ni swala. Kuna zaka, ni amali za kukatika, lakini ndio vitu ambavyo vitahesabiwa. Somo, ukijenga masjidi, ukachimba kisima, ukatengeneza mto watu wapate maji, ukapanda mti wa matunda, ukasomesha mtoto, lakini ukaacha kuswali, kutoa zaka na Allah amekujalia, ukaacha kwenda hija, Allah amekupa neema. Usitegemee kwamba nimeacha, labda nimeacha mtoto mwema au nimefundisha, vingine sivifanyi na amali zangu watabaki, nitakuwa nasamehewa. Hapana, kuna amali zingine ambazo ni mahususi kwa wanadamu kwamba matendo dua utakazoombewa huku haziji kufuta dhambi ya haya uliyoyafanya. Umeelewa Sheikh?
Naam.
Hizi dua zinakuja kufuta yale madhambi madogo madogo tunayofanya, sio kuacha swala, sio shirki. Wewe kama umefanya kuanzia wewe ni labda wewe ni ustadhi, dumu kwenye shirki na ni ustadhi kwamba sinafundisha watoto elimu ya dini na hapo baada ya hapo wataniombea dua. Hapana. Sasa nikirudi kwenye kama nafasi ulivyosema kwamba nitawahusia nini watazamaji na wasikilizaji,
Naam. Naam.
cha kuwahusia kwa wale, kwanza kwa wale waliojaliwa na Allah, waikunjie mioyo yao, watengeneze amali zao ambazo watu watabaki wakifanya wenyewe wanaendelea kulipwa.
Naam. Tayeb.
Kwa yule aliyejaliwa na Allah, Allah azinduke, ajitolee kwa ajili ya Allah, ajenge msikiti, asimamie kumlipa mwalimu mshahara, ustadhi. Na kwa yule aliyejaliwa mtoto, ahakikishe mtoto wake amejifunza maadili ya Uislamu kweli, kuanzia msingi wa mwanzo wa Uislamu mpaka kufika kiwango yeye ambacho anaweza. Asimamie, kama yeye hajasoma, asimamie mwanaye asome.
Naam.
Kama sio mtoto wake, mdogo wake, kama sio mdogo, hata aende kwa jirani, kama kuna mtoto, kama hana hakujaliwa wote hao, kuna watoto yatima, ajitolee fi sabilillah, apeleke masahafu, aende achukue mtoto mmoja, mimi nitakusomesha wewe dini na kizungu, Fanya hivyo kwa sababu mali zinakwisha, lakini utu unabaki.
Naam. Mm.
Leo umejaliwa mali, ukimfanyia wema huyu, kwamba sio wema tu utabaki eti ni zile dua anayokuombea wewe ukiwa kaburini, hata kwa kizazi chako wewe kuna wema utakuja. Kuna mtu atasema la, huyu babake ndo alinisomesha. Atapomwona mtoto wako hali sio nzuri, atamchukua naye amsomeshe. Haya yote ni amali za kuendelea, kwamba wewe umemfanyia huyu, yeye atakufanyia kwa mtoto wako au ndugu yako.
Mm.
Sasa kwa waumini au watazamaji waweze kurejea kwa Allah kwa kufanyaje? Kwa kujitolea, kukunjua mioyo yao, watoe kwa kile walichopewa na Allah. Kama ni nguvu, sio lazima mpaka eti ujenge msikiti peke yako. Hapana, sio lazima mpaka ujenge madrasa, sio lazima mpaka umlipe mwalimu peke yako. Unaweza ukasema mimi sina uwezo wa kumlipa mshahara mzima. Hapana, nitakuwa nakupa hela ya sabuni.
Mm.
Sina uwezo kujenga msikiti. Wapi wajenga msikiti? Peleka mifuko miwili ya simenti, mifuko mitatu. Wapi wajenga madrasa? Fanya hivyo. Yote hizi ni katika mali, sio mpaka ujenge eti wote msikiti peke yako au madrasa. Hapana.
Naam. Naam. Shukran sana kwa kutupea maneno yenye inaingia kwa moyo na inaingia katika akili ya wanadamu. Kwa wale ambao walijisahulisha na hizi amali, basi imefanyika vizuri kuwa mmewakumbusha, na wale ambao kuisha wako tayari kujitolea, imewaingia katika nyoyo, na Allah tujalie wote tukuwe wenye kufanya amali hizi insha Allah tabaraka wa taala. Tunawakaribisheni katika chaneli yetu ya Al Hidaya katika siku ya Ijumaa, chaneli yenyewe tukiongelelea basi yanayosihi kwa umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Salamu warahmatullahi